Sasa huyu bwana hakuwa amelipa. Kwa hiyo tuna fill ile nani yetu, tuna fill ile "I have paid but the seller has not released the crypto." Kwa hiyo tuna fill ile appeal yetu sasa, tunaifill kwa sababu huyu bwana hakuwa amelipa, na kwa sababu hakulipa sisi tuna fill. Wanauliza "I have paid but the seller has not released the crypto." Hapo juu reason, unachagua reason kwamba wewe umemlipa lakini yeye hakufanya nini, hakukulipa. Description sasa unaandika nini? Please explain why. I don't know. On time. Unaona? Ehe. Alafu hapo una agree kwamba umesoma na umeelewa, una submit. Una submit. Kwa hiyo wao ndo watashughulika na huyo mtu. Sawa? Kwa hiyo wanasema hii nani itakaa muda gani? Umesema mpaka saa 7 na dakika. Sawa, nime in negotiation. Sasa wao wako wanashughulika naye. Your appeal has been successfully submitted. Customer services are assessing with the process. Please monitor progress. Kwa hiyo hapa natakiwa ni stoke sasa baada ya kufill hii nani appeal. Natakiwa kusubiri hapa mpaka nimalizane na huyu bwana Simon. Sawa? Bwana Simon ni mpya huyu, sasa huenda anajisahau. Huenda anajisahau. Lakini wakati huo nilienda kununua kwenye nani, kwenye OKX. Huyu amesha release tayari. Naona vitu vyote na integrate kwa muda huo huo. I do all the things on time. Yote navifanya kwa muda huo huo mmoja. Huku nimenunua huku, lakini nasubiri third party ya dola zile 10 ambazo tulizifanyia majaribio. Sawa? Kwa hiyo huu muda tunaweza tukamcontact. Let me check. Ngoja nimtafute nione kama nitaweza kumpata. Network hela, mtandao unasumbua. Kwa huenda kwenye OKX wanachelewa. Hata asubuhi nili submit nani appeal kwa sababu inaonekana kama wanachelewa. Wanajaribu kumpigia, wanachelewa kwa sababu maybe wanashughulika sana na exchange zingine, kwa hiyo huku wanakuwa ni kama wanajisahau. Unaona, kwa bahati mbaya naona hata online hayupo. Kwa hiyo tumtumie ujumbe. Okay, nimemtumia ujumbe WhatsApp. Lakini ana group jingine linaitwa nini? Let me find his group. Nadhani mnaona hapo tunasubiri kile ambacho wao watakuwa wamefikia ili wapate kutulipa kwa niaba yake. Ile group lake jingine linaitwaje? Nataka nitafute namba yake nyingine unless itakuwa yenyewe ndio inapatikana muda huu. Jaribu kulitafuta ile group lake. He has two groups. Another group. Apili wapendwa, zinachukuaga time, so kwamba zinaenda tu vile unavyotaka wewe, kwamba ghafla hapo misha nani. Kwa ni slow slow but sure. Anyway, nimeshindwa kupata group lake jingine, naliona one group, naona one group. Nijaribu kuangalia kama kuna namba yake nyingine. Sasa hii sijajua kama ni ya kwake. Simon Tech Service. Nijaribu kupigia hii nyingine nione kama ni ya kwake.
Inayo haipatikani, kwa hiyo anaonekana kama hayuko hewani. Hayuko hewani, ingawa muda tunanunua alikuwa hewani. Kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kujua ni kwamba huku hakuna kuibiwa. Yaani there is no way hizo dola 10 na hizo dola 10 ili mimi nipoteze ni pale ambapo nimemlipa, nimetoa hela kwa huyo wakala, alafu mimi nika cancel ile order. Jilinde sana usije uka cancel order, kwa sababu cancel order kama amfahamiani naye hawezi kukulipa, kwa sababu tayari wewe umecancel ukionyesha kwamba hujamlipa, unless urudi tena kwenye appeal, uje sasa kwenye chat box uombe customer service kwamba bwana, mimi naomba kuwasilisha lalamiko, nilimlipa huyu mtu kwa bahati mbaya nika cancel au network ikawa mbaya. Utoe reasons zako, watamrudia, watamwambia sasa uinitiate tena, uta initiate, watakusukumia huyo wakala. Kama mnavyoona tu namna mambo yanavyoenda kwenye mabolti huko ni the same. Na sasa hii ndio tunasema ni smart nini? Jana nafikiri mwalimu wetu mzuri huko alifundisha ni smart contract. Haya mambo ya smart contract, sawa? Kwamba hakuna namna mtu anaweza akanibia kwa sababu we are all connected together kwa sababu ya hizi KYC. Sawa? Tuko connected mimi pamoja na wakala. Hawezi kunibia kwa sababu nilichokinunua sio kikubwa kuliko liquidity yake aliyoweka, ile reserve aliyonayo yeye sio kikubwa zaidi yake. Unaona? Kikiwa kikubwa zaidi yake wanakuzuia wewe usinunue. Unatakiwa kununua sawa na liquidity ya mtu alionayo. Kama yeye liquidity yake aliyoiweka iliyokuwa locked ni dola 10,000, wewe huwezi kwenda kwake pale ukauziwa dola 30,000. Sawa? Unless awe ana contract zingine mle ndani za mikopo. Wale ambao wanajua mambo ya kule PancakeSwap na nini huko. Sasa nafikiri jana kuna mwalimu mzuri pia aliyazungumzia hayo mambo. Mambo ya mikopo au yameji associate na hiyo mikopo, ndo naweza kukuta reserve yake dola 10,000, alafu sokoni ana mtaji wa dola 12,000. Kwa hiyo unaweza ukazinunua dola 12,000 zote. Sawa? Ehe. Naomba tuishie hapo. Sasa mimi nitaendelea kufuatilia hiyo nani yangu mpaka itakapofika mwisho nitakapokuwa nimelipwa. Yes, group lake jingine nimeliona. Nimeliona group lake jingine. Hayuko online, hayuko online. Basi anyway, nitaendelea kusubiri hii approval mpaka itakapokuwa imekamilika. Inachukua dakika ngapi? Ngoja nione kama kuna sehemu ameandika muda wa nani wa approval. Wamesema tu wako kwenye mchakato. Basi mimi nafikiri tuishie tu hapo. Ilikuwa ni sehemu ya kuonyesha sample ya namna unavyoweza kufill appeal yako kwenye OKX, kunani kwenye MEXC. Asante.